Katika deni hilo wapo wakulima ambao hawajalipwa kabisa fedha zao, lakini pia baadhi yao walipewa fedha kidogo. Katika wilaya ya Liwale, wakulima ambao hawajalipwa kabisa wanaidai serikali shilingi bilioni 1 milioni 635 23 elfu na 996.
Yaani kila mwaka mimi kazi yangu ya kudai, sielewi maana yake ni nini.
Pia wengine waliolipwa nusu ya fedha hizo wanaidai serikali shilingi milioni 136 laki 5 na 98 elfu na kufanya deni zima kwa wilaya ya Liwale kufikia zaidi ya shilingi bilioni 1.
Jumla ya pesa ambazo tunadaiwa na wananchi wakulima wa Liwale wa korosho bilioni 1 milioni 771 544 elfu na 94. Hili ndio deni ambalo kwa Liwale tunadaiwa, lakini wapo kama nilivyosema wilaya zote tunadai, na jumla ya deni lote kwa mkoa ambao tunadaiwa na wananchi wa Lindi ni bilioni 6 na milioni 93 549 elfu na 282.
Licha ya serikali kukiri kudaiwa fedha hizo, wakulima wa zao hilo wameeleza changamoto zinazowakabili kutokana na kucheleweshewa malipo yao, huku baadhi yao wakionekana kukata tamaa ya kuliendeleza zao la korosho.
Huyu Mheshimiwa Rais anajua kulima, hatutumii trekta, tunatumia mkono, na pembejeo hatukopeshwi, tunanunua. Leo watu wanadaiwa madukani mwa pembejeo, hela hawajapata, na watoto unavyosikia mimba zinajaa. Mtoto nilishamzoesha mimi asubuhi anatoka na 500. Hii ni tatizo kubwa. Serikali tunaiomba muangalie sana mkulima anavyolalamika, mumsikilize.
Ili muondokane na changamoto hii, rudini nyuma. Korosho ufuta ulikuwa unauzweje?
Pamoja na serikali kukiri kudaiwa deni hilo, kwanza nimetaka kufahamu baada ya uhakiki kukamilika, je, ni lini wakulima wataanza kulipwa fedha zao?
Kwa hiyo serikali inajipanga, tutakapopata pesa tutakuja tuwalipe wale wote ambao wanadaiwa, wanatudai. Lakini nimesema kwa niaba ya serikali niwaombe radhi na tutalipa deni hili kadri na sisi tutakavyoletewa pesa na wenzetu wa bodi ya mazao mchanganyiko ambao ndio walikuwa na jukumu la kununua korosho.
Idadi kubwa ya wakazi wa mkoa wa Lindi hutegemea shughuli za kilimo cha korosho na ufuta kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.